Niseme tu matokeo yamenihuzunisha kwa sababu bahati mbaya au bahati nzuri, tuna target. Wanayanga tuna target, wananchi tuna target ya kwenda kwenye makundi. Umeona, na hizi mechi huwa tunasema kwamba kila mtu huwa anacheza mechi kwao ama anacheza mechi nyumbani. Kwa hiyo matarajio makubwa ya kila mwananchi, kwa maana ya kila Mtanzania, kwa maana ya kila mwanayanga leo ni kupata ushindi. Kwa hiyo haya yaliyotokea ndo tunakuja kwenye mchezo wa soka, kwa maana kuna draw, kuna kufungwa na kushinda. Kwa hiyo tumesononeka kwa sababu hatukushinda hapa nyumbani. Maana yake tuna kazi kubwa sana ya kwenda kushinda ugenini, ambapo na wao ugenini pia wamejipanga. Umeona, hiyo ndo mistake ama hiyo ndo kitu ambacho sisi ama kila mwananchi ukimuona ama kila mwana Yanga anasikitika hapo. Hatujafungwa, lakini angalia watu kama wamefungwa kwa sababu wanajiuliza ugenini kweli tutatoka? Umeelewa? Hilo ndo jambo kubwa ambalo tunajiuliza kwa sasa hivi. Kwa hiyo tutatoboa kwa sababu tuna mipango.
Wewe unaonaje? Ugenini mtatoboa?
Unaona wao imekuwaje wao wametoa draw sisi tushindwe? Umeona hapo wameshinda wao. Kwa hiyo kwa nini na sisi tushinde kule? Kila kitu ni mipango. Kila kitu wao wanamwomba Mungu na sisi tunamwomba Mungu pia. Kwa hiyo naamini kwa sababu tuna mipango mizuri, tunamwomba Mungu pia, tutashinda pia. Hilo niwaambie tu Watanzania, niwaambie tu wananchi, niwaambie wanayanga wasihuzunike sana. Wakubali matokeo, tuangalie sasa mechi yetu ya mwisho. Je, tutafanikiwa?
Watani walisema mchezo wa kwanza wa Sudani mlipata ganda la ndizi, mliteleza tu, na leo hii sare ya 1-1.
Yes. Yes.
Unadhani kauli yao ilikuwa na mashiko?
Nikwambie tu leo na kujibu kiufundi kabisa. Napenda kukwambia barabara zote huwa zina matuta, lakini huwa hatupande viazi. Asante sana.
Okay, sasa hebu matumaini yenu kwa Young Africans ugenini yapoje?
Matumaini yetu ni mazuri tu. Nikwambie ukweli tena hii napenda kuambia wote washabiki wasiumie, kwa sababu kwa nini wale wameshinda? Jiulize hilo, ni wanadamu wale. Umeelewa? Wameshinda leo kwa maana ya kutoa draw. Kwa nini na sisi tushishinde? Kwa hiyo tubaki na hiyo neno kwamba tuna mipango na tuna nia pia ya kuingia kwenye makundi. Naamini tuna uwezo wa kushinda nyumbani kwao ama kwa maana ya ugenini.
Wachezaji gani wamewaangusha hii leo?
Siwezi kusema kuna wachezaji wametuangusha kwa sababu walikuwa wako vizuri na wamecheza vizuri sana. Makosa kwenye mpira, makosa ni kitu cha kawaida. Kosa moja limetokea, limetugharimu, ndio hilo. Beki wetu kaanguka, imetokea mistake, tumefungwa. Umeelewa? Hata wao ilitokea mistake, ndio maana tumeshinda. Kwa hivyo, kwa makosa ndio yametugharimu. Maana yake kocha ni mtu mwenye akili nyingi, ameangalia, atajipanga kwa sababu anajua nini anachotaka mbele ya safari. Ni hivyo.
Okay, na pengine nyinyi mliowakilisha taifa leo.
Yes.
Kesho Simba itaiwakilisha taifa. Una dua gani kwa Simba sasa?
Niwaambie tu kila binadamu ama kila mkanda mtu atafunga saizi yake. Zora kwa kwajo na wao saizi yao inawajia kesho.
Sio kila mechi lazima tupate matokeo ndani ya uwanja. Hatujapoteza mechi, lakini we have to appreciate effort kubwa ambayo mashabiki wa Yanga wamefanya. Kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 21 nimefuatilia mechi za kimataifa za Bongo tangu 2001. This is the first time nashuhudia timu ya Kitanzania, in particular Yanga, mashabiki dakika 95, 9 na 5 za nyongeza wanashangilia. Ni hatua moja ya kusogea mbele. Tunazungumzia ni miezi 12 tu iliyopita hapa Yanga alipigwa home and away, si ndio? Dhidi ya timu ya Rivers United ya Nigeria ambayo haina historia kubwa. Lakini leo hii hapa, pamoja na kwamba wangeweza kufanya kitu kikubwa zaidi, lakini wachezaji wao wanadaiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mashabiki kwenye nafasi yao wameweza kudeliver. Mwishoni mwa siku lazima tukubaliane na ukweli, Profesa Nabi amezidiwa mahali na mtaalamu Ibenge. Ibenge hii timu amechukua hana hata wiki 5 tangu amechukua, lakini amefanya homework yake vizuri. Hiyo lazima tuwe wazi. Kipindi cha kwanza wote walirudi nyuma na kukava. Kama kawaida yetu, kipindi cha pili tumefunguka, tumewatia pressure, tukacapitalize ile chance moja, Mayele akafanya kile ambacho mara zote tumekuwa tukimtuma aweze kufanya. Lakini baada ya pale nini tumeshindwa kudeliver more. Mtu kama Aziz Ki leo hakuwa kwenye game. Yes, ni mchezaji kipenzi ambaye ametikisa bara zima la Afrika wakati wa usajili wake mwezi wa 7, lakini kwenye mechi ya leo alishindwa kudeliver. Imani yangu light kama Profesa Nabi angeweza mapema kipindi cha pili akampumzisha Aziz Ki, then aingie Sure Boy, Faisal asogee mbele acheze nyuma ya Mayele, alafu Sure Boy aje acheze hapa katikati. Baada ya kutumia nguvu nyingi kupiga mipira mirefu, tucheze tic tac tic tac, pasi fupi fupi. Mimi nilikuwa naamini kwamba tulikuwa tuna nafasi nzuri kabisa ya kuweza kucapitalize na kupata matokeo, lakini at the end of the day hizi ni mechi za home and away, bado tuna dakika 90. Nitakuwa mnafiki nikisema kwamba tunaenda kupata matokeo kule. Hapana. Kama leo wachezaji wamecheza kwa asilimia 90, kule inabidi Omdurman Stadium wakacheza kwa asilimia 101.
Kwa sababu pressure ni kubwa kuanzia kwa mashabiki, sidhani kama itawatisha, lakini hata morale boost ya hawa Waarabu pia itasaidia. Bahati tuliokuwa nayo, hawa jamaa bado hawajasettle, ndio maana hata maandalizi yao wamezurura Kongo, wameenda kuweka kambi sijui Eritrea na nini, bado hawajasettle. So imani yangu hata hizi siku 6 kuelekea mechi ya marudiano hazitakuwa enough kwao. Kongole kwa TFF kuwapatia Yanga nafasi kuondoa hii game iliyokuwa katikati ya wiki, Yanga wajiandae. So Mwalimu Nabi yeye ni mtaalamu, anajua vyema zaidi. Imani yangu ni kuwa kule Sudani nilikuwa naongea hapa na Mr. Fiv, meneja wa timu ya Al Hilal Omdurman, nikawa nataniana naye, lakini najua ana speak sense. Kule najua ataenda kufunguka kwa dakika almost 80 na zaidi wataenda kufunguka. Yes, we should play calm, tuanze kama na center back watatu, tuachie wacheze mpira. Mwisho siku kama tukiamua kucapitalize, tukawa hit on the counter, tunaweza tukapata kitu. Imani yangu hawana ubunifu mkubwa kwenye attacking, ndio maana goli lao pekee limetokana na makosa yetu. At the end of the day, sio kila mechi ambayo mashabiki amini wachezaji watashinda. Mechi ya leo wameshinda mashabiki. Mashabiki wa Yanga mmejitokeza kwa wingi, dakika 95 mmeshangilia, na nyie pia leo mmekuwa MVP. So at the end of the day, maisha lazima yaendelee mbele.